Ikiwa ni siku ya pili ya msafara wa kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services unalenga kusambaza furaha ya Krismasi pamoja na kusherehekea miaka 24 tangu kampuni hiyo kuanza huduma humu nchini. Msafara huo unazuru maeneo ya Kapkatet, Litein, Ngoina, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na utakamilika huko Kericho. Kwa mengi zaidi tuungane naye mwandishi wetu Willy Lusige mubashara atueleze uko wapi sasa, uko Kapsoit ama uko Kapkatet?
Naam, nipo katika eneo la Ngoina katika barabara ya kutoka Bomet kuelekea hadi Kericho, ambayo imekuwa ni safari ya juma nzima iliyoanza siku ya Jumatatu, Safaricom ikisherehekea miaka 24 ya kuweza kutoa huduma na pia kuweza kuwarudishia wateja wake shukurani na kusambaza furaha msimu huu wa Krismasi. Kwa hivyo tupo hapa katika eneo la Ngoina. Asubuhi tulikuwa katika soko la Kapkatet, tuka maintain pale Iten, na sasa hivi ndipo tunapoelekea njia hii moja kwa moja siku ya mwisho ama mwisho wa siku tutakuwa tunakamilisha safari hii katika mji wa Kericho. Lakini nipo na wale ambao wanahusika sana na ziara hii waweze kutufahamisha, je, katika soko hili walikuwa wanatoa ujumbe gani? Maanake wamekuwa wanatoa msururu wa ujumbe tofauti tofauti. Karibu sana kwenye runinga ya Citizen. Tuanze na jina lako. Tuko hapa Ngoina, labda hapa mmekuwa mnafanya nini na kule mbele tunakokwenda watarajie nini?
Asante. Jina ni Melkizedek Munyongi, business lead pande ya Kericho na Nandi. Hapa tuko Ngoina Road, na sababu ya kuwa hapa kwanza ni kushukuru wateja wetu. Kampuni ya Safaricom imefikisha miaka 24 na tumeamua kusherekea pamoja na wateja wetu, na tuko na zawadi kochokocho kwa wateja wetu. Tuko na mbuzi tunapeana, tuko na kuku, tuko na airtime, kuna simu tunapeana na zawadi zinginezo. Na tunasema ya kwamba tunasherekea wateja wetu wa Safaricom na tunawashukuru sana kwa kuchagua kutumia services zetu za kampuni ya Safaricom. Pia leo tunafungua duka za Safaricom. Tumeanza na Kapkatet. Tumefungua duka ambapo wateja wetu wataweza kufika pale wapate huduma zetu na wawache kuenda mbali kama Bomet ama Kericho. Na pia leo jioni tunaenda pande ya Kapsoit ambapo tutafungua duka ya Safaricom ambapo wateja wetu wanaweza kuja pale na wapate huduma zetu.
Labda ujumbe ambao mnapasisha huku katika eneo la Kericho, lazima mna changamoto zenyu kama kampuni, labda mmeweza kuzisuluhisha vipi na mnapokea taarifa gani kutoka kwa wateja?
Changamoto kubwa tuko nayo pande ya Kericho kwanza ni fraud ama ile tunaita kuhadaiwa kwa wateja, na tunasema ya kwamba namba yetu ya customer care ni 0722 000000. Nambari yote nyingine yenye itakupigia ikidai kuwa namba ya Safaricom ni kitu unafaa uichukulie kama suspicious, na tunawasihi wateja wetu waweze kureport kesi kama hizo through ile namba yenye tumeprovide 333. Ukiweza kureport hizo cases za kuadaiwa ama jaribio lolote tu la kuadaiwa, tutaweza kuchukulia hatua wale wahalifu. Kwa hivyo tunaenda msimu wa Krismasi na ni msimu ambao tunaona wateja wetu wanadaiwa sana. Kwa hivyo tunawasihi sana mkuwe waangalifu, na mkipata kesi zozote mnaona mnashuku za kuadaiwa, tafadhali mripoti kwa 333.
Mbona watu wanadaiwa sana Krismasi? Labda wana hela kwa wingi ama ni msimu tu wa sherehe?
Ukiangalia tabia ya wakora ama wale tunaita fraudsters, wanajua wakati ya Christmas ni wakati ambapo customers wetu they unwind ama wanakuwa very free, wanakuwa na family, na ni wakati pia wa kujiburudisha. Na ni katika hiyo shughuli unapata pia wale fraudsters wanatake advantage juu watu wako free na wana feel they in a celebration mood, so hawako very careful na hawajishughulishi sana kuangalia vile Simu zao ama vile wana expose pin zao.
Kwa hivyo waangalie nini ili kuepuka kulaghaiwa.
Kitu ya kwanza, mtu yote mwenye anakupigia simu akidai ni Safaricom, ensure ile namba yenye tumepeana ni 0722 000000. Ya pili, kesi yote ya kuadaiwa, hata kama ni mtu amefanya jaribio, tafadhali hakikisha umeripoti kwa 333.
Tukitoka hapa tunaelekea wapi?
Tukitoka hapa tuko na tutasimama pande ya Sosiot na Kabianga.
Kabianga ndio kuna kile chuo kikuu cha Kabianga.
Yes, ndo kuna chuo kikuu cha Kabianga na hapo tuko na product yetu tunaita S-Hook ambayo ni ya vijana, inapatia vijana offers nzuri sana za data ama za voice. Pia tukienda pande ya Kapsoit, hapo tunafungua duka mpya ya Safaricom na pia tutawazawadi wateja wetu. Tuko na mbuzi tunapeana pale, tuko na kuku, tuko na simu na pia tuko na zawadi zinginezo kama airtime na t-shirt, kofia. Kwa hivyo tuko na zawadi kochokocho kwa wateja wetu.
Asante sana. Hayo 9, 10, tukutane katika vituo vingine ambavyo tayari alivyosema ameweza kuvitaja, na mwisho wa siku safari hii itakamilikia kule Kericho.
Asante Willy Lusige kutoka upande huo wa Kericho.